Kudumu. Na so Mungu wetu anaposema you can attract a divine wealth, anajua ya kwamba hata kama ako na vitu vyote hawezi kwenda kupora Mungu. No, there is a due process. There is a principle, biblical principles to apply. Glory to God. Na unaweza kujipata pale. Hallelujah. Biblia inasema Psalms 103 and verses number 7. Inasema hivi: wana wa Israeli walijua matendo, lakini Musa alijua njia za Bwana. Sikatai mtu anaweza kubarikiwa na miracle. Aha. Lakini ujue ya kwamba a miracle may not sustain you for long. Glory to God. Labda ni ya wakati huo, labda ni ya dharura. Unajua kuna wakati mmoja Mafarisayo na tax collector walikuja kwa Yesu, wakapata Yesu kwa hekalu, wakamwambia Yesu, lazima utoe kodi, you must pay a tax. Na hawakuwa na pesa. Judas hakuwa na pesa, kwa maana yeye ndiye alikuwa treasurer. Lakini Yesu akaona ili nitimize sheria, wacha nitume Petero kwa mto aweze kushika samaki na apanue kinywa cha samaki na atoe pesa. Lakini kila wakati akiitishwa hakuwa anatuma Petero pale. It was a one time miracle ya kwamba angetoa pesa kwa samaki. Na sisi ili kufaulu kuattract a wealth ambayo inaweza kukaa ni ile iko na principles. Amen. Biblia inasema hata utajiri unaweza kumea mabawa na ukaburuka kama ndege na ukaenda zake. Na so Biblia inasema ya kwamba lazima uchimbiwe mitaro. Kuchimbia mitaro ni kusema namna gani? Lazima utajiri uwekewe foundation. Glory to God. Na ili uendelee kukaa pale. Mimi ninaomba ya kwamba kile Mungu atatubariki nacho tuweze kukiwekea mitaro, kukichimbia foundation. Amen. Katika jina la Yesu. Na so kwa hivyo ninaposema hiyo ni kumaanisha ya kwamba a divine wealth inaweza kuwa spiritual, inakuwa ni a spiritual fulfillment. Kama vile Biblia inasema godly with contentment is a great gain. Yaani kuna uungu. You are mentally contented. Unajua nikiwa na Mungu ni sawa. Glory to God. Na spiritually you are fulfilled. Lakini pia a divine wealth iko na material side of it. Ya kwamba Mungu anaweza kukubariki materially. Nashukuru sana kwa wale ambao walikuwa hapa kwa our first service. Ile Pastor Thomas alikuwa anahubiri juu ya dominion of wealth. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Na akatupatia mambo matatu. Ya kwanza ni fighting a warfare, kupigana vita, kusema nimekataa hii. Na ya pili akasema overthrowing the altars. Na ya tatu making covenant. Na akatuambia juu ya Jephthah vile alimake a covenant. So it's a kind of build up. Hatukuwa tumeambiana. But let me tell you, this is a rhema word. Kwa hivyo ninaongea juu ya yale mambo ambayo yanaweza kutusaidia. Number one ni divine growth.
Haleluya. Mungu wetu ni Mungu wa divine growth. Na hata Yesu alipopatiana mifano ya ufalme wa Mungu, alipatiana mifano ya vile Mungu anaweza kuanza jambo dogo na likaonekana likikua taratibu. Na anapatiana mfano wa a mustard seed, mbegu ya haradali. Anasema nitaufananisha na nini ufalme wa Mungu? Nitaufananisha na mbegu ya haradali ambayo mtu aliweza kuichukua akaipanda, hata ingawa ilikuwa dogo, kitambo ikaweza kukua na baadaye ikawa mti mkubwa wa boga, na basi nyuni wakapata hata viota pale. Lakini pale ukiangalia ina involve the process of growth. Zekaria 4:10 inasema, do not despise a humble beginning. Wakati tunakuja kuhusisha utajiri, kuna watu they despise a humble beginning. Glory to God. Lakini Mungu anaweza kukuanza mahali na ili uweze kukua. As you grow from the humble beginning, you don't only grow in terms of materials. Haukui tu kibiashara, lakini kuna capacity unakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kama kila mmoja wetu angeulizwa angependa kutajirika namna gani, kila mmoja wetu huu mwaka tungependa kuwa milionea. Haleluya. Ama ni wangapi ungependa uwe tu wewe ndio wa maelfu? No. Hata yule hana kitu sasa, akiulizwa angesema ya kwamba I would like to be a millionaire within a year. But let me tell you, I'm not discouraging you, but the kingdom of God is a process kingdom. Ni ufalme ambao unakuwa kama mbegu ya haradali, inapandwa, inagojewa, inapaliliwa, inaendelea kukua na eventually inakuwa kubwa na inakuwa na mbegu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Now, hiyo ndio ufalme wa Mungu, divine growth. And you can even grow your wealth. Anze tu kidogo kidogo. Nimewahi kutoa ushuhuda wangu hapa ya kwamba 1994 nilikuwa hapa Machakos Country Bus. Na hapo ndio nilikuwa ninauza sabuni ya miti. Na nilianza na miti miwili ya sabuni. Na ningebeba kisu ama kama bati. Nikikutana na mtu namuuliza, je, unataka sabuni ya kuoga? Na of course wengine walininunulia sio kwa maana walikuwa na haja, ni kunihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iwe ni kunihurumia ama kulikuwa na hitaji, eventually niligrow from 2 bar soaps. Nikaenda nikauza, nikauza. Siku moja Mungu akanibariki tu, nikauza katoni moja. Wakati niliuza katoni moja, nikatoka hapo nikaingia Gikomba na 1200. Nikafagia suti ya wadada, ilikuwa inaitwa skirt suit. Na mimi nilikuwa ninatangaza, najua kutangaza vizuri. Suti ya wadada, skirt suit, linganisha one button blazer, two button blazer, shika moja, shika mbili, shika burungo, na kuna kuongezewa. Yaani hiyo language nikiileta mpaka wamama naona wanaangalia tu. Kumbe ni kama kulikuwa na kipawa cha kuhubiri.
Within few hours nilikuwa nimeuza 3,600. Within one month nilikuwa nimesave 36,000. Just a month. Lakini saa hii uliza mtu umwambie umpatie 1,000 ama 2,000, anakuambia hii ni ya kukula lunch, nitafutie capital ya kazi, wacha mchezo. Yeah, that is where we are. Anataka apatiwe pesa yote, hata ikiwezekana wewe na ndio unamsaidia umpatie yote, wewe ukae bila, awe mdosi. Hiyo sio principle ya kingdom. Principle ya kingdom ni from one level of glory to another level of glory. And let me tell you, tukiapply that principle hatutapoteza. Na Mungu anaangalia sana. Aliambia Zerubbabel, never despise a humble beginning. Glory to God. Now, of course, ukienda usome in the book of Daniel chapter number 20, chapter number 4, 20 to 22. Inaongea juu ya Nebukadneza wakati aliota ndoto akaona mti mkubwa. Aha, kwa ndoto. Wakati aliona huo mti, hiyo ndoto ikamsumbua na akaona the faithful watchmen ambao walikata huo mti. Akatafuta tafsiri kwa Danieli, akamwambia nimeota hii ndoto, nipe tafsiri. Akaambiwa, mfalme ishi milele. Kwa maana hii ninashindwa, nitakwambia namna gani. Wewe ndio huo mti mkubwa ambao ncha yake imefika mbinguni na ndege wanajenga viota vyake pale. Akaambiwa ni wewe umeinuka kienzi, ni wewe umeinuka kwa utajiri, but take care. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa take care. Akaambiwa huu utajiri umepatiwa unamea mabawa. Kwa maana Biblia inasema akaonyeshwa watchmen ambao walikuja wakaukata, akaambiwa ni wewe. Lakini baadaye kwa ajili ya kiburi, akiwa kwa paa, kwa palace, akasema hii Babylon yote ni mimi nimeijenga kwa uwezo wangu. Alikuwa anasema juu ya nini? Alikuwa anasema juu ya financial potential. Ni mimi nimejenga. Lakini alionyeshwa mti kwanza. Kwa nini Mungu akatumia mfano wa mti? Alionyeshwa at one time in your life ulikuwa kama mbegu, ni kukua umekua from one level of glory to another level. Kwa maana alionyeshwa huo mti ukiwa na matunda, yaani ile mbegu kidogo imefanyika mti, imekuwa na matunda, matunda iliyo na mbegu zingine. Akaambiwa hiyo ndio ubali Mungu amekupeleka, ya kwamba amekukuza. Lakini wakati alikuwa akiongea vile amefanikiwa, Mungu akaconfuse his mind, akawa kama mnyama, akatoroshwa, akaingia kichakani miaka 7, 7 seasons. Na Biblia inasema wakati mawazo yake yaliweza kumrudia. Ukisoma Daniel chapter number 4, 34 to 35, akasema leo nimejua ya kwamba wewe ni Mungu na unaweza kuinua mtu yeyote na unaweza kushusha mtu yeyote. Wewe ambaye ulipatiana mbegu na hiyo mbegu ikamea na hiyo mbegu ikakua na hiyo mbegu ikazaa matunda na hiyo mbegu kwa ule mti ikawa viota vya ndege, wewe uko na uwezo wa kukata mti.
God forbid. Hata wale tumeinuliwa, wacha Mungu atuhifadhi. Humility comes before honor. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunaonyeshwa wazi ya kwamba one of the divine principle of the kingdom regarding divine wealth and provision ni kuanza that humble beginning. Na hiyo watu wengi wamekataa. Amen. Na sio tu kwa biashara, hata kwa huduma. Mtu anataka amke asubuhi moja awe yeye ndiye international preacher, na haiwezekani. Haiwezekani, kwa maana hata roko haujakubalika. Hata hapo neighbor haujakubalika. Hawaja kujua. Yaani angependa aanze na wewe pale. Na mimi ninaombea wale wote ambao wako kwa humble beginning. May God elevate you. Amen. From one level of glory to another level of glory. But let me tell you, your destiny is brighter. Amen. Na mahali uko siku ya leo haidictate your future. Amen. Mahali uko, your future will be very bright. Glory to God. Na tena Mungu anaweza kukupitishia haya, ndio hata ukibarikiwa. Unajua mtu akiwa na shida ya shilingi 50 inamaanisha nini? Mtu akija akwambie ninahitaji 20 bob, unajua inamaanisha nini? Kwa maana umetolewa pale. Na Mungu ndio alikuwa anaambia Sauli, anamwambia Sauli, si mimi nilikuinua kutoka mbali sana na nimekufanya mtu mkubwa. Kwa nini unaniacha? Kwa nini unaribel? Bwana Yesu asifiwe. Na akarudi akaambia David, take care, remember nilikutoa kwa kufuata kondoo wa baba yako nikakufanya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamepoteza divine growth kwa maana number one, wamedespise. Na vijana wetu msikie hii. Kwa maana wengi wanatafuta a white collar job. Mtu anasema kama mimi niko na shahada, hii mambo ya kufanya hawking ni bure kabisa. Nitafutiwe kazi ya CEO mara moja tafadhali. Sisemi ya kwamba hautakuja kufika hapo, lakini anza mahali. A long journey begins with one step. Amen. Ukikanyaga maji ambayo inayubayuba, hapo ndio Mungu atakufanyia njia. Bwana Yesu atukuzwe. So hiyo ni jambo moja ambayo inatusaidia kuweza kuvutia wealth. Lakini sasa problem ni ya kwamba kuna a microwave wealth ambayo unaambiwa kwa madhabahu, hii kifunguo na ni ya carton, nikikupea leo, baada ya 2 months utakuwa na nyumba yako. Utakuwa umetoa wapi? Hakuna. Oh, God is a realistic God. Amen. Ni Mungu ambaye ana process. Amen. Na ni vizuri kuelewa hivyo. Tusiwe deceived kuona kana kwamba Mungu wetu ni a blessing machine. Ana taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Angependa akupatie a wealth and provision ambayo utakuwa accountable. Hata ukiulizwa utasema nilitoka hapa nikafika hapa na nimefika hapa. Haleluya! Kwa hivyo nyinyi ambao mko kwa vibanda ya sukuma, nyinyi ndio mtakuwa na masupermarket.
Haleluya! Nyinyi ambayo siku ya leo unabeba boda na baiskeli, wewe ndio utakuja kuwa na basi yako, utakuwa na a good history. Amen. Ya kuwekwa kwa archive. Haleluya. Wewe mchungaji ambao uko kwa kanisa ya watu 10, Mungu atakuja akubariki na utaweza kusema tulikuwa watu 10 na sasa Mungu ametubariki. Unajua, sometimes back wakati nilikuja hapa Utawala, that is 9 years ago, ile humble beginning, I think ilikuwa too humble. I think haikuwa too humble beginning, hata mimi ni kama ilikuwa inani humble. Unajua, unaweza kuwa na kitu uone hii hata sio kuwa ni dogo, ni kama Mungu mwenyewe ananinyenyekesha mahali. Nimetoka mahali ninazunguka kwa kiti, ni chai tu, nikiangalia pande hii ninaulizwa utakunywa chai ni majani ama ni milo? Nasema ni maji moto na dimu. Kuzunguka tu na kiti, eh? Ni simu inapigwa, naambiwa hapa kuna watu kadhaa. Nasema niletewe wawili, niko na kazi nyingi hapa kwa ofisi. Yaani hiyo status. But when I came to this place, things will never be the same again. Niliingia asubuhi moja kwa Morning Glory, nikalia peke yangu. Nikalia peke yangu hapo, kwa maana tuko kwa kahema. Ka 80, watu 80. Kamemwagwa backfilling, haijakanyagwa vizuri, kufinyafinywa. Zile vitu zilikuwa pale ni konokono tu zinatembea zikijivuta vuta. Na mimi niko na kiti peke yangu. Mimi ndio mhubiri. Mimi ndio wa kuongoza ibada. Mimi ndio wa kuchukua offering. Mimi ndio wa kutoa offering. Yaani hiyo mambo yote ilifanya nilie. Kama Psalms 137, by the rivers of Babylon. They sat down, they cried when they remembered. Mimi nilipokumbuka Nakuru, oh, nikasikia nitalia. Nilipokumbuka Nakuru. We unafikiria mtu wa kuzunguka na kiti hivi tena uletwe hapo? Sina ofisi. Dada mmoja akatumwa kwangu, akatumwa kutoka Nakuru, akaambiwa ukienda Nairobi tafuta mtu anaitwa Pastor Simon, hiyo mambo yako itakuwa sawa. Alipokuja kutoka Mebri, akakuja akauliza, hapa ndio kwa Pastor Simon? Nikamwambia hata ni mimi. Akasema okay, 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 umesema ni wewe. Kwa maana hata haamini. Akasema okay, okay, okay. Yule nilikuwa natafuta ni yule walikuwaga na Apostle Nakuru. Okay, nikamwambia ni mimi. Okay, okay, okay. Na mlikuja hapa lini? Yaani alisema okay kama 10. Hiyo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya kuonana. Humble beginning. Ofisi ilikuwa kwa kikigi ya stima. Hapo ndio ninaambia mtu kuja nikuonee hapa kidogo, tusimame kwa mlingoti ya stima hapo. Let me tell you, but your humble beginning will never dictate or determine your end. Glory to God. Mahali uko. Na wacha niwaambie, hata kama hautaangalia watu wengine, wanabiashara wenzako, kina dada wenzako, kina baba wenzako, niangalie mimi, nitakwambia. Glory to God. Na hiyo sasa kwa Mungu ni kama ilikuwa promotion. Siri niwaonyeshe ya Eldoret hapa. Nayo hiyo ilikuwa hadithi nyingine. Ni ile unaweza kulia na hata machozi haitoki. Umekauka. Vile mambo imekaa. Offering 25 shillings. 25. Unashindwa hii ni ya maziwa ama ni ya sabuni ama ni ya nini. Ukiona huyu dada, kuna wakati angetembea hapo nje na anatafuta kasabuni kapisi, anaosha shati kwa kora.
Na usifikirie ya kwamba si kuwa mtu amejiweza. Nikiwa kijana, shamba nilinunua nikiwa kijana, gari nikiwa kijana. Lakini mwito mkubwa nikaambiwa, come, come brother, come. Na nikauliza Mungu, are you serious kweli? Ananiambia kuja tu, miujiza ile utafanya utashangaa. Tafadhali, ilikuwa humble beginning. But let me tell you, kile niliona siku hiyo leo ninakiona. Ile maono niliona. Glory to God. Wacha nikwambie, umeruhusiwa kuota hata ukiwa kwa shimo. Unaruhusiwa kuota supermarket ukiwa kwa kibanda ya sukuma. Unaruhusiwa kuota ukienda China kuleta containers, hata unapotembea ukiwa hoka. Ndoto haziwezi kuzuiliwa na hali ya sasa. Wacha ndoto zako ziinuke zaidi ya hali ya sasa. And let me tell you, your dream will come true. Itafanyika tu. Watch and see. That dream will come true. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Number 2, another principle. Hiyo ni principle ya growth. A seed. Labda utashangaa. Do you know there was a time a man of God came to Utawala to minister? Yeah, my friend anaitwa Bishop Apostle Kiambuthi. Wakati alikuja, kanisa ilikuwa dogo, ni kama tulikuwa zile room mbili. Labda wakiongezeka wawe wachache. Akasema Mungu amemwambia hiyo kanisa, hawa watu wako hapo, kuna siku moja wote watakuwa wao ndio workers, members wanakuja, ama hiyo namba ndio itakuwa ya workers. Na today ni kama imekuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Ninaomba ifanyike hivyo kwako. Number 2, divine enablement. Divine enablement. Deuteronomy 8:18, tunaweza kwenda pale. Deuteronomy 8:18. Inasema namna gani? Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili aifanye imara agano lake alilowapa baba zako. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is he giveth the power. Underline hiyo, the power to get wealth. Kuna aina ya utajiri haipatikanagi tu na capital, inapatikana na capital plus power. Glory to God. Kuna kiwango cha utajiri, hiyo sio ya capital peke yake. Kwa maana ukipita hiyo kiwango ama ukiingia kiwango fulani, hata mapepo lazima itauliza, je, grandfather yake alifika hapa? Hakuna mahali ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Baba yake alifika hapo, hakuna mahali ataenda. So it is substantial capital plus power. Amen. Power inakuwa pale ya kwamba Mungu atakupa uwezo, kama vile Pastor Thomas alituambia hapa asubuhi, hata ya kuwage warfare, ya kusema hapa nitapita. Ndugu mmoja alitoka Moro, alikuja akaniambia ya kwamba mimi nikiwa Moro Town nina uwezo wa kutengeneza 500,000, na every time I dare out of Moro, nikitoka Moro nikiwa na 500,000 niingie mji mwingine, lazima nitafirisika. Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu. Why? You may have capital minus power.
Lakini inatakiwa ukiwa na capital uwe na power. Mungu anasema, I am the one who giveth power to make wealth. Kuna wealth fulani lazima power iwe involved. Kwa maana hiyo power ina break every limitations. Glory to God. Wacha Mungu akufike na power. Hata mahali kuna resistant. Unajua wakati mwingine biashara yako inaweza fika mahali all of a sudden customer wanaanza kutoroka. All of a sudden kunakuwa na kikitu, lakini sio kumaanisha umechukiwa na customer, lakini there are some other powers of darkness, they are involved to fight your level of success. Amen. Kwa nini Mungu apatiane power? Ni kwa maana anajua hata shetani huwa anaachilia nguvu zingine, powers zingine za kufight the success. Na wacha niwaambie, the more you become successful, the more you ought to pray. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inafaa uendelee kuomba vile unainuka. Otherwise kuna power zinatumwa. Biashara inafilisika siku moja, kama wakati wa Ayubu. Si alikuwa tajiri kama jana, lakini leo amekuwa masikini all of a sudden, bila hata mpango. There are powers zinaachiliwa. Lakini siku ya leo ninawaombea Mungu aachilie power that will help you to make a divine wealth. Glory to God. Aachilie hiyo nguvu. Power inabebaga nini? Maybe kwa haraka tunaweza kuangalia Genesis chapter number 39. Genesis 39. Inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Aha. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote yake na yote yaliyomo. Aha. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na shamba. Oh, glory to God. Biblia inanishangaza kuita Joseph a slave, ameuzwa kama a slave pale Misri. Lakini Biblia inasema and Joseph was a prosperous man. Utajiri sio tu wa monetary value. Huwezi hesabu utajiri wa mtu na monetary value tu peke yake. Lakini kuna watu wanabeba power. Kuna watu siku ya leo ukiwaajiri kwa kazi yako, hiyo kazi ipatie miezi 6 utafunga. Na hajakula madasi, hajafanya nini. Lakini huyu ni kama mtu amelaaniwa. Kuna mtu ukipea baiskeli yako lazima itakatika pedo. Itakatika tu. Lazima ukipatia hata gari lazima itakwaruzwa. Wewe umewahi kuona watu kama hao? Yaani huyu mtu ni mtu wa kisirani. Ukimweka mahali hakuna kuendelea. Lakini Joseph, Biblia inasema was a prosperous. Alibeba uwezo wa kuzalisha utajiri.
Ever since wakati alipoingia kwa nyumba ya Potifa, Biblia inasema Potifa akabarikiwa zaidi. Mtu ambaye hajui Mungu wa Israeli akadiscern ya kwamba this is not an ordinary man. Huyu si mtu wa kawaida, kuna kitu amebeba. Glory to God. Tangu aingie hapa, mashamba imeongezeka kuzalisha. Zamani hata kwetu, sijui walikuwa wamejua hiyo formula wapi, ya kwamba kwetu kuna mtu ambaye ama among our siblings, ndugu zangu na dada zangu, mama yetu alikuwa anachagua mmoja ni wa kupanda malenge kwa shamba, kupanda mbegu ya malenge, pumpkins, seedlings, anapanda. Mwingine ni wa kuwekea kuku mayai, kwa maana kuna mwingine anaweza kuweka baada ya 21 days kuku anatoka anafanya mabawa hapa, na hakuna hata kakifaranga kamoja, ni kujinyosha tu na kuitisha chakula. Hakuna power ya kuzalisha. Na ni kuku na haijui ni nani aliweka mayai. Walikuwa anasema huyo mtu ena kiara, ako na kidole ya kuzalisha. Sasa sio kidole, ni vile hawakutabua. Hakuna kidole ya kuzalisha, ni neema inabebwa. Hata kwa biashara you can carry a power of influence, ya kwamba ukitangaza ka biashara yako kwa TikTok, hata mtu akiwa Kisumu anakuambia niwekee hiyo mizigo. Glory to God. Na hawa watu ndio unaendaga kwa kazi yao, anakuambia hii flower vase ni 2,000. Unamwambia nilikuwa mahali kwingine wanauza 16, lakini nasikia kukupenda tu, nikatie tu 100. It is the same thing, same quality, lakini unasema nitanunua ya huyo. Those people has something. Wako na power of influence, wako na nguvu ya kuvuta watu, wana mvuto mkubwa. Mimi ninaomba Mungu anipe power ya mvuto hata kwa hii kanisa, nivute wengi kwa ajili ya Yesu, kwa maana Biblia inasema atakapoinuliwa atavuta wengi kwake. In fact, kuna watu wanaweza kuhubiri unawaadmire, yaani vile anaachilia point, vile anapanga mahubiri from introduction body, anakuja hivyo, lakini bado ni kama hajaruhusiwa kumaintain watu 10. Let me tell you, kuna kitu. Lakini kuna mtumishi naweza kuona tu ni kurararara na kuletewa maji ya dimu na kuletewa kafani ya kumpepeta kidogo, lakini anavuta watu kuvuta. Hata Mafarisayo walisema huyu mtu amefuatwa na watu wote. Yesu arumirirwo ni kirindi gĩothe. Yaani ako na power ya mvuto. Mimi ninawaombea power ya mvuto kwa maisha yenu, kwa biashara zenu. Wacha kuwe na power, glory to God, ambayo inaleta tofauti katika jina la Yesu. Mahali popote utaingia, watu watajua ya kwamba you are not an ordinary person. Glory to God. And every other power that is out to fight you in business will be terminated in Jesus' mighty name. Why? You carry a superior power. Glory to God. Wacha hiyo mikono yako ibarikiwe. Rakabaganda rabasata. Wacha hiyo mikono ibebe neema ya kufanya biashara. Wacha hiyo mikono ibebe neema ya kuzalisha. Wacha hiyo mikono ibebe neema ya mvuto mkubwa. Wacha hiyo neema ibebwe na mikono, neema ya utajiri na umilionea kwa ajili yako na kazi ya Bwana. It is possible. Kuna watu Akikwambia zile biashara amewekewa utashangaa. Mpaka watu wao wanauliza, sasa huyu anaweza saidiwa namna gani? Na anakuambia wazi akilia, ile pesa ulinipatia nitakuletea mahesabu yote. Hajakula kitu, hajakunywa pombe, lakini anakuonyesha. Nikaenda nikachukua madisi Uganda, nikifika kwa mpaka tukashikwa, tukalala hapo siku mbili, madisi kiwango fulani ikaiva, haikufika Nairobi, nikapatiana huko kwa barabara. Na ni gari hiyo yake tu ilishikwa, zingine zikapita. Yaani anakuonyesha ninataka, lakini kuna kitu inaniletea problem. God have mercy. Ndio Mungu akasema ninapatiana power to make wealth. Kwa maana power ni hiyo nguvu ambayo sasa inasaidia watu kufaulu. Usifikirie watu wote wanafaulu ni ya kwamba wanaamuka saa 10 ya usiku. Na sisemi kuamka mapema ni vibaya. No. Kama watu wangetajirika kwa kuamka mapema na kulala usiku na kazi gumu, labda watu wa kupiga mawe kwa kware ndio wangekuwa matajiri kupindukia. Lakini kuna siri. Wapendwa, kufaulu kuna siri. Hakika kuna siri yake. Get this revelation. Hallelujah. Katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo hiyo ni one of the principle ambayo inafanya watu wafaulu, ya kutembea na power to make wealth. Power to make wealth. Hiyo ndio inaleta favor, acceptance, kukubalika. Na hii ukubali, hakuna mahali unaweza kusomea kukubalika. Hata kama kuna kusomea, watu wanaweza bado kukukataa. Si ni kweli? Usomee tu kukubalika, lakini watu wakutorokee hata ukija kwao. Hakuna degree ambayo unaweza kusema inaweza force watu kukukubali. Unaweza somea business management na ni mzuri, kwa maana pia hekima ya dunia hii it applies to some levels. Lakini hata ukisomea, wewe umewahi kusikia watu ambao wamesomea hizo, na ninapenda watu wasome, lakini we minus power unaweza kuwa mtu wa kawaida. Tulienda na mzee mmoja ambaye aliniambia alifika class 1. Class 1 hivi kama hii kidole. Lakini ameajiri watu kwa hoteli yake, watu ambao wako na masters. Yeah? Anataka ukae hapo umwambie mahesabu vizuri. Eh? Yeye anataka hii ya hapa kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Let me tell you, there is a secret. May you receive the secret of attracting divine wealth. Na Mungu anafurahia. Na of course provision, divine provision. Na of course nitaguza hiyo. Yeah, maybe wacha niingie kwa ingine iko hapa. Divine idea. Hii nitaguzia juu juu. Divine idea. Wapendwa, wacheni niwaambie, for you to attract a divine wealth and provision, Mungu anaweza kukupatia divine idea. Na uangalie sana wale watu wanatoka na idea wakiwa pioneers of the idea. They are the one who succeed. Even in the marketplace. Ni wao. Angalia kama idea ya kufuga quails. Si mulikuweko? Zile quails zilikuwa zinafugwa na mayai yake ndio ilikuwa na bei kali.
Lakini problem, mtu mmoja akipatiwa a divine idea ya quail, watu wote kwa kijiji mzima wanafuata quails. Wengine ni loan walichukua. Mzee mmoja alikuja akaniambia, mimi hizi ndege naweza kushishambulia kusambulia, eh? Naweza kusimaliza na panga, eh? Kwa maana nimekopa loan, eh? Na ni kukula tu zinakula mayai yake. Ilikuwa inasemekana inauzwa sijui pesa ngapi. Sasa hata ukipeana watu wanasema hata nilikuwa nimepewa zingine hapa. Lakini Mungu anaweza kukupatia a divine idea, hata kupitia kwa mawazo, hata kupitia kwa ndoto. Wakati Jacob alinyang'anywa mali yake, akanyang'anywa mali yake, alipatiwa a divine idea na Mungu. Akaota usiku, akaonyeshwa. Kwa maana wakati walikubaliana, mshahara wa Jacob ulibadilishwa mara 10. So akasema this is not normal. Kuna vile unaweza kufail mpaka useme this is not normal. I need a divine idea. Kwa maana nimefuata watu, nimefuata watu. Si Mungu unipatie kitu yangu, nipatie a divine idea. So akapewa divine idea usiku kwa ndoto, kwa maana walikubaliana sasa wale buzi watazaliwa wa mistari mistari ni wako na wa marakaraka ni wako. Lakini huyu mtu alikuwa mjanja sana, Laban. Akaondoa dume wote ambao walikuwa wa mistari mistari na wa marakaraka, zikaondolewa usiku. Sasa na wale kondoo walikuwa wa aina hiyo. Sasa hiyo mshahara itatoka wapi ya aina hiyo? Na buzi na kondoo wale wanafanana marakaraka wameondolewa, wale wa mistari wameondolewa, ameachiwa zingine, na anaambiwa sasa hizo ndio zitakuzalia kile unataka. Lakini usiku, kwa maana Mungu aliona mateso ya Yakobo, akamwambia tafuta miti miwili, mlibuna na mlonzi, uende upande mahali zinakunywa maji. Na wale mbuzi wa kike wanapochukua miiba kwa kuangalia hiyo miti, watazaa kulingana na ile mshahara uliambiwa na Laban. Divine idea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza patia watu, na mimi ninaomba kwa hii kanisa kuwe na watu watapatiwa a divine idea. Yaani kuna kitu utatoka nacho kitatingiza hii Nairobi katika jina la Yesu. Yaani kuwe na idea Mungu atakupatia itashangaza watu. Glory to God. So kwa hivyo Yakobo kondoo zake, kwa maana alipewa hiyo idea, akaona malaika akimwambia chukua hiyo miti ibabue iwe na mistari. Kondoo wakiangalia hiyo miti, wanapochukua miiba watachukua kulingana na hicho wameona. Angepuuza. Kuna mambo Mungu anaongea kwa ndoto na usiyapuuze. Usiyapuuze. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo inaweza kubadilisha maisha yako. Glory to God. Dream is not just a dream. Dreams carries ideas. Innovation ideas. Unaweza kaa ukiomba Mungu akupatie kazi, akupatie hii, lakini usiku mmoja akuonyeshe with a lot of clarity. Akuonyeshe fanya hivi. Na kumbe hiyo ilikuwa imebeba msaada wako. Anaweza kukupatia time. Labda kazi yako imerudi chini, anakuita mlimani. Unaenda unakaa hapo na yeye. Anakupatia divine idea ambayo sio ya kawaida, a brand new idea. This is a true story.
Ya mtu mmoja ambaye kwa kampuni moja mahali fulani, hiyo kampuni ilikuwa ina faida kubwa sana na ilikuwa kampuni mkubwa. So mtu mmoja alienda akionyeshwa maofisi ya watu. Walipotembea huko wanaonyeshwa hii ni ofisi ya mkurugenzi fulani, hii ni ofisi ya nani, hii ni ofisi ya nani, watu wakubwa. Sasa wakati waliingia kwa ofisi moja, walipata tu hiyo ofisi ilikuwa na kiti peke yake, kiti peke yake, kiti mzuri. Akauliza, nayo hii ofisi ndio mnataka kufurnish hii ofisi ama ni nini? Akaambiwa hivyo ilivyo ni full furnished, ikiwa tu na kiti peke yake. Na akaambiwa, by the way, kwa hii kampuni yote huyu ndiye analipwa pesa nyingi, karibu mara mbili ya yule amemfuata. Akauliza akifanya nini na kiti peke yake? Akaambiwa kazi ya kufikiria. Haleluya! Kazi ya kufanya nini? Kufikiria. Unajua kuna watu hawachukuagi nafasi ya kufikiria, lakini Mungu anaweza kukusaidia kupitia ndoto, kupitia Roho Mtakatifu na kupitia mawazo yako. You become a thinker. Akaambiwa, kwa maana alipata huyo mtu ni kujitingiza tu na kiti. Akaambiwa sasa ndio ako kwa business saa hii. Ile idea atatoka nayo itapita ile alitoka nayo last month. Ililetea kampuni millions and millions of dollars. Wapendwa, hata kama unauza mtumba, jipatiage siku moja ya kufikiria. Sio lazima uletewe hapo, unaweza enda mahali kwingine na ulete. Yaani kuna vile unaweza jipatia, na usione kama hauna kazi. Unajua kuna watu wanasemaga kazi lazima iwe 12-6, ni Sunday tu kanisani, lakini unaweza jipatia hata siku moja na watu wasiseme haukuwa kazi. Unakaa tu kwa ofisi, ni kufikiria vile hiyo kazi itafaulu, vile utacompete na watu, ni kitu gani new in the market. Haleluya. Kwa programu yako ya biashara unajipatiaga siku, yaani hii ni kufikiria juu ya hii kazi, ni kuenda umefungua mlango haraka haraka, customer watatu wanakugojea, lakini unaweza kufikiria wengine wafungue, na wewe ile idea utakuja nayo kwa hiyo kazi, it will bring a shift in your business. It will bring a shift in your ministry. It will bring a shift kwa jamii yako. Haleluya. Kwa maana Mungu atakupa a divine idea. Glory to God. Na ninajua ya kwamba that is another principle. Embracing new ideas na pia kupata time ya kuendelea kuhudumiwa na Bwana. Mimi hata kama sitaki kutangaza vile huwa ninalala ama mahali ninalala, lakini mimi kando ya kitanda kuna kuwaga na notebook kadhaa zikiwa hapo. Yeah. Kwa maana hakika mambo mengi hata tunafanya hapa, nisikudanganye nikuambie ati ni kitu tu ya kuamka asubuhi na kuitana vile kutapangwa. Ingine ninapatiwa with a lot of clarity, mpaka ninaamuka ninaandika mpaka final details. Ingine mpaka ni kwa ndoto ninapatiwa, fanya hivi, fanya hivi, na tukifanya ninaona kunaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo kazi unafanya ya kuuza uji, Mungu anaweza kupatia divine idea. Unapouza uji power, uende utafute apron ya white mzuri, ipigwe pasi, enda kwa graphic design, wacha ichorwe kikombe hapa Na uji nusu 3/4 inatoa moshi. Hapo. Na imechorwa vizuri. Na wewe ni msafi. Ai, utauza kuuza. Lakini sasa problem ya kwamba wengine hata anauza lakini sio hapa. Wengine najua wako na huko Kariobangi na kwingine. Lakini vile hata ameweka hiyo biashara, hata kupata customer, hata kama ni kwa kibanda, itengeneze. Ingine unaona anatoa makamasi hivi. Na tena anakuchukulia kikombe hapo. Hata kama unazimia utasema tu nipe hiyo maji, hiyo ya 20 bob. Na hapo hatarudi. Hata hygiene, hata hiyo biashara haujaipatia hata jina. Ni vile tu kibanda uliweka. Tafuta bana inawekwa hapo. Kakitu mzuri. Hiyo divine idea inakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine you can spend in idea, na inakuwa ni a good principle ya kuembrace those idea. Mimi ninaenda kutamatisha, nimeona hata nikijikaza namna gani sitaweza kumalizia hivi hizi, but ile ingine principle ya kuweza for provision is sowing and reaping. Amen. That one is a principle. Kupanda na kuvuna. Ninapotamatisha inasema whosoever soweth sparingly, ataweza tu kuvuna hivyo. Yule anapanda yani kwa kuzuia mbegu yake, then atavuna tu hivyo. Amen. Na ukisoma Ecclesiastes chapter number 11 from verse number 1, wacha tusome hiyo, maybe tumalizie nayo ama niongeze tu ingine moja. Inasema hivi. Okay, verse 4 ndio imecapture hiyo vizuri. Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa inavyokuwa tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuilie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au ni hii, au kama ni zote zitafaa sawa sawa. That is a principle ambayo nitajaribu kuendelea vile Mungu atanisaidia. Siku ingine. Sowing is a principle and reaping. Amen. Na pia kuna a principle of giving and receiving. Na siku ya leo, na labda ninaweza kuuliza mtu hapa, nani umewahi kuona noti ya pesa ya shilingi 700? Umeona noti ya shilingi 700 hii Kenya? Hata ukitoa hiyo sasa serikali inakukamata. Why don't you see such note security? Ni kwa maana hakuna original. Wangapi umewahi kuona feki ya 500? Wengi, ya 200, ya 1000, kwa maana kuna original ya hiyo. Nayo hii mambo ya sowing and reaping, wacha nikwambie, iko kwa Biblia, lakini vile inafundishwa ni kama magic. Sisemi ni kwa wote wanafundisha hivyo, na ime discourage watu, but let me tell you, hiyo kitu iko. Giving and receiving. Na wacha nisome hapo juu, inasema hivi, Tupa hiyo Mhubiri tu 11. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Cast thy bread upon the waters, for thou shalt find it after many days. Hiyo ni principle. Casting your bread in many waters. Unaona ni kama inakuwa drowned, inaenda, lakini utakuja kurecover. Na mimi ninaomba wale wote ambao mmewahi kutoa, wakati wa mavuno ufike sasa, to the glory of God. Na uzuri wa shamba halisi ya Mungu, unajua with natural land you harvest from the locality ile ume sow into, mahali umepanda. Kama umepanda mahindi Kitale, itabidi hata kama uko Nairobi uende Kitale ukavune. Lakini shamba ya Mungu unaweza kupanda Nairobi na utaenda kuvuna Kajiado. Yeah, that is the mystery ya shamba ya Mungu. Unaweza kupanda Mombasa. Whatever good you did in Mombasa, you harvest in Nairobi. Na mimi ninaomba hata wale mmefika hapa na hamukuwa mmevuna kile mlipanda kwa makanisa hiyo mengine, iwafuate hapa sasa katika jina la Yesu. Kile ulipanda ikufuate hapa sasa, na tunaidai katika jina la Yesu. Na verse 2 inasema namna gani? Wagawie watu, wagawie sehemu watu saba. That is giving. Hata wanane, maana hujui baa gani itakalokuwa juu ya nchi. Inasema hivi, give a portion to seven and also to eight, for thou knowest not what evil shall come upon the earth. Inasema give. Portion ya kwanza ni ya nani? You give unto God. Glory to God. Amen. Na hii sio za theologians, hapana, ama Bible scholar. Hii ni ya ufunuo. You give to God his portion. Na hakika Mungu wetu atakubariki. Utavutia divine provision na divine wealth. Portion nyingine ni gani? You give a portion to the family. Usiseme mtu aende akatafute pesa yake na ni dada yako anataka kitu. Na Biblia inasema afungae macho akiona watu wao wanateseka. Sio mimi nimesema, ni Biblia. Ni mbaya sana hata kuliko non-believers. Kwa maana kuna watu wamebarikiwa lakini hawezi kusaidia hata brother, hata sister, hata pesa ya dawa. Let me tell you, hiyo ni hatari kubwa. They have their portion in your success. Na hiyo sio tafadhali. No. Wengine watoto walianzishwa shule, wewe usomeshwe. Wengine wakawa drop out ya 5, ya 7, saa hii uko na masters. Lakini wakikuja kukutafuta ni kukusumbua, wanakusumbua. Tafadhali, hiyo utajiri itamea mabawa. That is the second portion you give to your family. Glory to God. Hallelujah. Paying the tax. Kulipa kodi. Uliza mwenzako kama wewe unalipaga kodi ama ni ukiona kajo anakuja unatoroka. Eh? Hata Yesu alilipa kodi. Hiyo ni portion ya tatu na iko kwa Biblia. You pay the tax. Kwa maana government itatekeleza mambo kwa hiyo kodi yako. Lakini pia tunaomba iwe ya kiasi. Si ni kweli? Na iwe ya kiwango kizuri.
Amen. Lakini kulipa kodi ni biblical. Give to seven portion or rather eight. Niwaambie zingine kwa haraka haraka. Hallelujah. Giving to the poor and needy. Kupatia watu masikini na wahitaji. Hiyo ni portion nyingine. Ina attract wealth. Amen. Amhurumiaye masikini Mungu atamrehemu na atambariki. Jambo lingine ni giving to the stranger. Yaani ukidiscern huyu mtu hata kama sio wa kabila langu, kuweza kupatia kwa mgeni, kukaribisha mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anakuambia ni mgeni, nimeishiwa na fare mahali. Ukidiscern huyu mtu ni mtu wa Mungu. Unajua kuna mama Shunammite woman. Elijah alikuwa anapitia hapo kila Elisha alikuwa anapitia hapo kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule mama akasema, huyu mtu huyu naona kama ni mtu wa Mungu, simjui, we are not related, lakini naona kama ni mtu wa Mungu. Ni vizuri kuwa na discernment. Akasema na tumjengee kakitanda mahali akae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo akabarikiwa. Akaulizwa ni kitu gani unataka? Akaambiwa tumeona hapa hakuna mtoto anatembea tembea na analia hapa na anafurahia hapa. Akasema ama ni utajiri unataka tuweze kuambia government. Unajua Elisha alikuwa mtu mkubwa, manabii walikuwa anaheshimiwa. Lakini siku hizi hata ukijaribu kusema wewe ni nabii utalala hata njaa, na bado unatabiri tu, utalala njaa. Manabii wamekuwa wengi. Akasema mimi hakuna kitu ninataka, kwa maana niko na heshima kwa serikali, nataka naweza, I can get anything I need. Akaambiwa mtoto ndio tumeona hauna, mwaka mwingine kama huu utakuwa na mtoto. Divine provision. Akapatiwa mtoto. It is beyond the material things. Provision ya Mungu ni zaidi ya fedha. Mungu anaweza kukupatia hata afya. Wakati una remember the poor and needy, hata wakati utakuwa kwa kitanda cha uchungu, Biblia inasema muite Bwana na umwambie kumbuka nilisaidia maskini. Wakati Peter alikuja Yopa, wakati aliambiwa akuje haraka, Dorcas ama Lydia amefariki, wakina mama walikuwa wanalia, wanasema huyu mama tunamjua kwa ukarimu, ameshonea the widows manguo. Peter akaingia akasema, Dorokasi inuka tena. Giving attract a divine provision. Wacha Mungu awasaidie ya kwamba unaweza kupata a divine provision, financial provision and a spiritual provision in Jesus' mighty name. Giving stranger number 6 inasema let go that which is taken by force. Bwana Yesu asifiwe. Iko kwa Biblia ama haiko kwa Biblia? Yesu akapatiana mfano akasema, akupigae kofi chafu moja mpatie ingine, akunyang'anyae shati mpatie na koti pia. Haleluya. Lakini tunakemea waizi katika jina la Yesu. Lakini let me tell you, kuna watu ambao walikutwa tu wakaambiwa hatuna ubaya na wewe, lakini patia jeshi vitu yake. Eh? Anaambiwa patia jeshi, patia kikosi vitu.
Sisi ni njaa tu. Ni njaa tu, tunahitaji tu utulishe. Okay, akileta mchezo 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 mchezo, anaambiwa wekelea simu hapa. Na si encourage uovu, lakini to some point Biblia inasema mtu akikunyang'anya shati hata koti mpatie, naye Mungu atalipiza kizazi. Amen. Si David alitumania Nabali. Nabali alikuwa mtu mbaya. Akamwambia, enda uambie Nabali watumishi wake wamekuwa hapa kichakani na kuna waizi walikuja waibe kondoo za Nabali, na Daudi amelinda hizo kondoo. Wakati Nabali alifikiwa na ripoti, akauliza, nani huyu Daudi? Mimi sitaki hata kumjua ni nani yeye. Mtu akishindwa kunyenyekea kwa bwana wake anakuja kuniitisha mali yangu. Okay, Daudi akauliza, mtu akishindwa kunyenyekea, akasema nitajipanga na weapon, nitaenda kumalizia huyu mzee, kwa maana si ndio tumelinda hizi kondoo zingeibiwa, anakataa kutupatia chakula. Akashika safari. Hapo ndio alipatwa na a wise wife wa Nabal, alikuwa anaitwa Abigail. Wakati alimpata Daudi akamwambia, please usimalizie mume wangu, najua huyu mume wangu ni foolish. Bwana Yesu asifiwe. Na ni vizuri wadada tunawapenda kwa hekima, lakini hata hivyo sijasema men are foolish. Lakini but let me tell you, alisema usiue huyu ndugu, na akamletea mikate ya shairi akakula, akasema sitamuua, nimeachia hiyo kesi Mungu. Na wewe kuna kesi za kuachia Mungu, hata ukinyang'anywa achia hiyo kesi Mungu. Amen. Atalipiza kizazi. Lakini 10 days down the line, after 10 days na few on top, mke wa Nabali alikuwa mali ya Daudi. Yes. Yaani mambo mengine ni ya kushangaza. Unajua ukisoma Biblia inakushangaza. Kwa maana within 10 days alikuwa stricken to death. Na nani? Na Mungu mwenyewe. Na mke wake alikuwa amechukuliwa na Daudi. Hiyo ingine usiniulize, wewe enda ulize Mungu ni kwa nini. Eh? Amenyang'anywa mke na Mungu akapatiwa huyu. Mikate na mke wakaenda kwa Daudi. Please, ukisikia Biblia inasema give portion to 7 or 8, wewe jua ni gani hizi ninakwambia zile Mungu amenifunulia. Glory to God. Number 7, a friend. A friend. Na Biblia inapatiana mfano. Ikasema ni nani aliye na rafiki aje kwake usiku amuombe mkate, amwambie nimepata marafiki wametoka mbali, nipe mkate nile. I mean nipelekee rafiki, na aseme niko ndani kwa kitanda ninalala sitatoka. Ni nani huyo? A friend. Kuna watu marafiki wale wako na wao ni wakati mambo ni mazuri, kukiharibika unatengwa. Hata ukiona mtu ni rafiki yako na mambo imuharibikie, make sure to embrace this principle. Usimuache kwa barabara, inaweza kuwa ni mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hiyo ni portion 7. Giving back to the community. Hallelujah. Giving back to the community. Kama saa hii kwa neema ya Bwana ninaomba Mungu atusaidie hii barabara yetu vile kumenyesha vile iko. Sio lazima tugojee kila mtu tusaidiane kutengeneza. Tutaitengeneza kwa neema. Hiyo ni kazi ya Mungu.
Giving back to the community. Shade ya mvua. Kujengea watu. Si Mungu abariki kanisa hili ya kwamba tutaweza ku give back to the community katika jina la Yesu Kristo. Yaani watu waseme tagia Kingdom Seekers ilipokuja pale Canaan ndio hii barabara ilitengenezwa. Tangu ikuje Canaan ndio mataa iliwekwa, ndio hii shade ilijengwa. Give your portion to 7 or even to 8. Amen. Bwana Yesu asifiwe. So ninaona zingine nitakuja kuongea ambazo zita attract divine wealth. Amen. Na divine provision.